Zungumza kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Mary Mselem, mara baada ya kukabidhi miradi hiyo, ameelezea dhamira ya shirika hilo katika kuhakikisha wanachangia maendeleo kwenye kila eneo bomba la gesi lililopita ili kuweka mahusiano mazuri na kuwaonyesha kuwa na wao kama shirika nao ni wanafamilia kwenye maeneo hayo.
Kwa hiyo utaratibu huu sisi tunasaidia katika maeneo ya huduma za kijamii kwa maana ya elimu, afya, maji pamoja na huduma za utawala bora. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo sahihi sana mlivyoomba, na tukaona tuwasaidie kwa 100%. Kile mlichokiomba sisi hatukupunguza hata senti 5.
Katibu tawala wa Kibiti na mkuu wa shule ya Tambani na mmoja kati ya viongozi wa kijiji cha Nyamwimbe wameupongeza uongozi wa shirika hilo na kuweza kupunguza changamoto ya maji pamoja na vitanda vya shule ya sekondari Tambani.
Tulikuwa na changamoto ya maji kwenye kijiji, lakini pia kwa maana ya zahanati. Kupitia mradi huu ambao umeweza kutufadhili, changamoto hiyo imekwisha.
Uwepo wa shirika la TPDC leo kijiji cha Nyamwimbe, tumeondokana na hadha ya maji katika zahanati yetu. Hakika tumefarijika sana tena sana.
Na wanafunzi nao wameushukuru uongozi wa shirika hilo na kutoa maombi kwa upande wa wanafunzi wa kiume na wao wafikiriwe katika kuwajengea mabweni ili nao waweze kusoma vizuri.
Tupate hostel nyingine, maana hii ipo kwa niaba ya wanawake. Kwa hiyo tunaomba na sisi tupate hostel na sisi tupate kuja shule tuishi maisha ya shule, maana changamoto tunapo wengine tunaishi mbali.
Mariam Songoro, Azam News, Kibiti, Pwani.